Wameelezea wasiwasi kutokana na idadi ndogo ya watu kujitokeza kusajiliwa kama wapiga kura, huku wakilaumu serikali kwa kile wanachokisema ni kukosa kusaidia tume ya IEBC kutekeleza majukumu yake. Tume ya IEBC inalenga kuwasajili wapiga kura kati ya watu 800,000 na milioni 1.2 katika eneo la Pwani, lakini huenda idadi hii haitafikiwa. Hadi kufikia sasa watu chini ya 10% ndio ambao wamejitokeza kusajiliwa.
So far kura ngapi ati zimpiga zimeandikiwa?
Tukiangalia even in other areas ambazo labda unaona terrain iko ngumu kidogo kufika, unapata kuna wasiwasi, sababu sasa unapata maybe in other areas we are going to see even less than 5 watu wakienda kuregister. So as a matter of fact, in our view, I think tukiangalia zile polling centers ambazo ziko mbali, kuna siku hata inaweza isha kuna hata mtu mmoja ameregister. And kwa hali kama hii inaleta utata, kwa sababu inamaanisha ya kwamba ile siku ya kura wale watakwenda kuchagua viongozi wao hawatakuwa wana represent vizuri wale wananchi ambao kwa hiyo area.
Tunataka kusisitiza kwa Bwana Matiang'i ahakikishe kwamba amefungua milango ya fedha kuweza kufika kwa IEBC. Maanake hivi tunavyoona ile registration inayofanyika hivi sasa ni jambo ambalo linatia wasiwasi mkubwa, na hizi kura ni kura kubwa ambazo zitakuwa na mabadiliko mengi. Kwa hivyo lazima tuzifanye kwa njia ya sawa. Serikali iruhusu IEBC kupata ufadhili moja kwa moja.
Kama shirika la IEBC watapata fedha zingine mpaka Januari. Kwa hivyo wito wetu ni kwamba kila mmoja mwenye hajajiandikisha, awe ni kijana amemaliza shule, tafadhali tujitokeze kwa wingi kuweza kuandikwa kama mpiga kura mwaka ujao utakapotimia.
Target ya 15,000 hapa Msambweni mimi naona ni ndogo sana. Kwa hivyo nina imani ya kwamba kila mmoja akichukua jukumu lake na kuhamasisha wananchi vizuri, utakuwa watu wana ile silaha. Mimi nataka tu nisisitize hilo ya kwamba tafadhali tuhamasishe wananchi wetu waweze kuchukua kura kwa wingi ili kuja kufanya maamuzi ya eneo lao wanaloishi.
Jamaa mmoja anaaminika kuwa mlanguzi wa bangi mjini Bisil, kaunti ya Kajiado, ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi baada ya wananchi kutoa lalama zao. Maafisa hao wa polisi waliongozwa na naibu kamishna wa kaunti Ambrose Kimanzi, wakazi ama